Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari Boss Lady. Nimeamua kuwatembelea huku kwa sababu naona wana vitu bwana, wameweza kutudiscuss hapa na mimi nikaona si mbaya ni kusogezee mwanafamilia wa Together Online ili uweze kujua pia kitu gani ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Naona bwana hapa Team Zari wameposti hapa comment za watu hizi. Naona mtu aliyeanzisha ni huyu anajiita Unicom Kijori. Unicom Kijori. Huyu Unicom Kijori bwana, yeye anasema kwamba kiki ni biashara fulani hivi ya promotion ambayo haihitaji mambo ya kulipia pesa. Yaani ni biashara promotion ambayo ni bure kabisa. Anasema kwamba Zuchu, kwa upande wa Zuchu na Diamond Platnumz ni kwamba wao wanamtumia Zuchu, lakini pia Zuchu anawatumia yeye kwa biashara zake. Kwamba Diamond Platnumz anamtumia Zuchu kwa biashara yake, lakini vile vile Zuchu anamtumia Diamond kwa biashara yake. Sasa huyu hapa anajiita Peace_S1 akaja akasema kwamba no darling, sio hivyo. Anasema Zuchu tu ndo anayetumika. Anasema she was trending, alikuwa Zuchu ana trend bila hata kutumia nguvu, bila hata makikikiki ambayo sasa hivi yapo. Anasema kiukweli lyrics zake zilikuwa ni gold, lakini baada ya haya mambo sasa hivi ajiandae tu kuwa mwanamke ambaye ametumika au kuwa baby mama kama ambavyo walivyo wengine. Anasema kwamba okay, lakini kuna huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba na kiukweli Diamond Platnumz inavyoonekana atafanya nyimbo nyingi sana ambazo atamshirikisha Zuchu. So time ambapo Zuchu atafumbua macho, ataamka, atajikuta yeye ana nyimbo chache sana ambazo kamshirikisha Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi kinachoonekana ni kwamba Zuchu anaspendi energy yake kubwa sana kupromoti muziki wa Diamond Platnumz kuliko wake. So anasema kwamba ukiangalia hata wimbo wa Tanasha ambao alimshirikisha Diamond Platnumz bado uko kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz na namba bado kila siku zinaongezeka za views, maanake pesa inaingia kwake. Ndio kitu hicho pia ambacho kitatokea hata kwa Zuchu. Mambo ni mazito kwelikweli hapa. Sasa baada ya hizo comment mbili tatu hapo kudiskasi, Zari Nation yeye akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz ni mjanja sana. Ukiona anakung'ang'ania ujue ana benefit. Ndio maana mpaka kesho Makonde anamuumiza kichwa. Anasema Zu, hebu wake up bwana, kwamba Zuhura Zuchu hebu wake up. Anasema ndio maana wale visoswadu gundu kwamba wale visoswadu gundu aliwatema kama Big G, hawakuwa na faida yoyote zaidi ya kuwa naye kimapenzi ili wao wapate ustaa na kubeba mimba za one week na kuhamia kwa kaka na mwingine yule mwingine mpaka kukesha kwa waganga. Anasema kwamba akidhani kuwa atakuwa treated like our queen Zari Boss Lady. Anasema kwamba kiukweli anasemaje, kiukweli namuonea sana huruma Zuhura Kopa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema lakini kitu kizuri ni kwamba Zuchu anaenjoy sana bila hata kutumia nguvu and the bite, kwamba and by the time ana wake up basi atakuwa na ustaa mkubwa sana, atakuwa na ustaa mkubwa sana kuliko ambavyo nyie mnafikiria. Kwamba Zuchu pia naye bwana ana benefit na lakini vile vile ana enjoy hilo penzi lake, na anasema kwamba by the time Zuchu ataweka basi atakuwa na ustaa mkubwa sana kuliko vile ambavyo watu wanafikiria kwamba labda akija kufumbua macho, akija kujua he, kumbe anapigwa, basi atakuwa tayari kashafulia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Wazanzibari, Watandale na Watandale wamekutana. Sasa kwamba pana kazi, pana kazi, watu wanaangalia kwa jicho moja. Zuchu sio wa kuchezewa, anajua alitakalo. Kwamba bwana Wazanzibari wana akili sana. Anasema Zuchu si wa kuchezea, Zuchu sio wa kuchezewa. Ye mwenyewe Zuchu pale alipo anajua nini ambacho anakitaka kwa Diamond Platnumz. Ongea sasa kwamba entertainment industry.
Entertainment industry ndivyo ilivyo. Anasema kwamba Zuchu ni WCB asset. Anasema kwa sababu kuna mkataba wake pale. Huyu mwingine akaja akasema kwamba msimwamshe, mwacheni aendelee kuota, atakapoamka atajua ndoto haikuwa sahihi. Ngoja kwanza hapo nicheke kwamba Zuchu bwana atakapokuja kufumbua macho basi atafahamu kwamba kumbe kitu ambacho alikuwa anakifanya alikuwa hayuko sahihi. Kwa sababu kwamba hapo mama zimekutana nchi itatingishika, kwamba hapo mama zimekutana nchi itatingishika. Anasema amini walo nini walojisika nchi, amini waloshika nchi nani? Mama chama kubwa, angalia walomzunguka, si ya kitoto. Tafakari, waombe Mungu atandale huyu asibebe mimba. Sijafahamu, lakini huyu hapa anasema kwamba cha msingi Watandale waombe Mungu Zuhura asishike mimba, kwa sababu huenda kukuwepo na heka heka akawa si sawa na wale waliopita. Watu naona wanakuwa wanazungumzia sana issue ya kwamba Wazanzibari bwana ni wa moto, Wazanzibari bwana ni watu fulani hivi ambao kidogo wako makini sana, hawawezi wakatumika bule bule kama ambavyo watu wengine labda wanatumiwa, au sio? So wanamuona kama Zuchu ni mdada fulani hivi ambaye kiukweli hatatoka bure. Tofauti na vile watu ambavyo wanafikiria kwamba Zuchu bwana anatumiwa, Zuchu na nini, Zuchu sijui ni nini, asivyo mziki wake Zuchu haupi nguvu kama ambavyo anaupa wa Diamond Platnumz. Tunaona kila siku anapromoti ngoma ya Diamond Platnumz ndo iende mjini na nini, wakati yeye hajipromoti, lakini hana ngoma na wimbo wake wa mwisho ni Mwambieni, kitu ambacho yani ni muda mrefu kwanza umeshatoka. Kwa hiyo sasa hivi hana ngoma, ndio maana alikuwa anajaribu kupromote pia ngoma ambayo ameifanya yeye pamoja na bosi wake. Sio mwongeaji sana, hayo tu ni baadhi ya maoni ya watu. Watu wanajaribu kuzungumza kwa upande wao, wanaona vipi kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, nani ambaye ananyonywa, nani ambaye hanyonywi. Wengine wanasema kwamba wako sawa wote na kila mmoja ana benefiti kwa mwenzake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.